Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anakumbana na vita vikali vya kisiasa wakati anapoendelea kujitambulisha kama kinara wa eneo la Mlima Kenya. Kutokana na kauli yake, Gachagua amezua hisia mseto kutoka kwa viongozi wa eneo hilo, hususan wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao wamejitokeza hadharani kumkashifu wakimtaja kama kiongozi anayechochea migawanyiko.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kujipigia debe katika eneo la Mlima Kenya licha ya kukabiliwa na upinzani mkali na lawama kutoka kwa baadhi ya viongozi wa eneo hilo.
To unearth.
Gachagua ameendelea kukashifiwa na viongozi wa Kenya Kwanza, hasa wale kutoka eneo la Mlima ambao wamemtaja Gachagua kama mbinafsi. Viongozi hao sasa wameonekana kughadhabishwa na matamshi ya Gachagua ambaye ameendelea kuwakejeli viongozi hao wa hivi karibuni akiwa ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na gavana wa Embu Cecily Mbarire ambao Gachagua aliwataja kuwa wasaliti.
Neguo. Na watu wanatumiwa Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni uwerevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi.
Kufuatia haya, mbunge wa Ndia George Kariuki ni kati ya viongozi ambao wanaonekana kumshutumu vikali aliyekuwa naibu wa rais, wakisema anaeneza migogoro badala ya kuunganisha jamii pamoja.
Unataka kuwa kiongozi ya mlima, ati hata wewe unajisema ndio kiongozi ya mlima. Nani alipatia wewe hiyo mamlaka ya kuwa kiongozi wa mlima? Si ni kiberebere peke yake? Wewe unataka, you want to impose yourself upon the people of Mount Kenya. Who installed you? Who gave you the authority to govern and to lead these people? Wacha kujipatia kazi yenye sisi hatukupatia wewe.
Kariuki amemtaja Gachagua kama kiongozi mwenye machungu na aliyefeli wakati wa madaraka yake na ambaye kwa sasa anatumia maneno ya uchochezi dhidi ya viongozi wengine wa Mlima Kenya wanaounga mkono serikali ya Ruto.
The only thing Gachagua ako nayo kubwa kuliko mimi ni mdomo peke yake. Tulikupatia kazi ya deputy president ukashindwa kufanya hiyo kazi. Niliwaambia werevu iko juu ya ushujaa. Wewe usikuje hapa kutuletea matusi na fujo hapa. Sisi watu wa Ndia ni watu wa amani.
Kariuki pia alikumbuka tukio la hapo awali katika mkutano wa Ndia ambapo Gachagua alimtwika jina la msaliti kutokana na maamuzi yake ya kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza. Licha ya hayo, anashikilia kuwa lengo lake ni kufanya maendeleo kwa jamii.
Alikuja hapa kwangu akaanza kunipigia matusi, kuniita msaliti. Mimi ni msaliti, lakini nimewekea hawa watu maji, nimewawekea stima, tumetengeneza mashule, tunawalipia school fees na tunawafanyia maendeleo. Kwa hivyo wewe Gachagua, mimi ni msaliti, lakini msaliti wa maendeleo.
Huku mgogoro huu wa kisiasa katika Mlima Kenya ukizidi kukua, siasa za Mlima Kenya zinazidi kugawanyika, huku Gachagua akizidi kukabiliana na pingamizi kali kutoka kwa viongozi wa eneo hilo, jambo ambalo linaweza kuathiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.